Shida tunachoshindwana mimi na wao sio kuwa siko tayari kupigana, ni kwamba maslahi nakadiriwa. Yani mkuzaji anakwambia ili mimi nilipe nikulipe wewe milioni 30, ambapo mimi milioni 30 hainilipi. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Mfano mdogo, sikuwa nataka hivi, lakini ngoja nikupe elimu. Hizi ni vitu ambavyo kila bondia duniani anapaswa kuwa navyo kwa kujilinda yeye binafsi mazoezini asidhurike. Hizi gii unazoziona hapa zina logo ya Champezi, jina langu. Sio kama nimenunua dukani, nimetoa karibia paundi 2600 mpaka kufika Bongo. So 2400 ni kutengeneza na hiyo 200 ilikuwa ni kama usafirishaji. Sijui kama unanielewa. Kwa nini? Hii ndio standard yangu kwenye ngumi. Sasa ninapomwambia mtu milioni 30 hainitoshi, maana yake utapiga mahesabu paundi 2600 ni shilingi ngapi, ambayo nilikuwa na uwezo mimi wa kununua gari mtaani nionekane mvulana na crown mbili tatu, sijui unanielewa, lakini nimewekeza kwenye kazi. So nikisema hela haitoshi, namaanisha kuwa haitoshi kulingana na level niliyokuwepo. Sijui kama unanielewa. Promota yoyote duniani akupe pambano la hela nyingi, kabla ya kukutumia mkataba anaangalia mapambano yako matatu manne nyuma, umechezaje na ulingoni umeingiaje. So sometimes unapanda ulingoni na gloves mpya ambayo thamani yake ni paundi 2500 au 3000, ina kosti milioni 9 mpaka milioni 10 ya Tanzania, ambayo promota hawezi kunipa mimi mkataba wa dola 7,000 kwa sababu anajua ni hela ambayo hainishindi. Lakini gharama nilizotumia hizi gloves katika mabondia uliowataja, mapafu ya mbwa na yule bibi harusi wa Morogoro, ni hela ambayo akipewa mkataba na promota anafanywa dua mwezi mzima ili huo mkataba usije ukafa, kwa sababu ndo pambano linaweza likaokoa maisha yake. Kwa hiyo kuna tofauti kati yangu mimi na hao. Lakini pia ilinishangaza sana kuwa mama mtu ni mganga alafu mwanae kapigwa siku ya pambano na alikuwa hapo. Ni jambo ambalo limeniumiza kichwa sana na watu wote ambao tuliangalia ile pambano.